Alright, right on time, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, basi tumerejea hewani pia. Jinsi unavyoona kwenye kamera ya kwako, basi ni polisi kutoka kitengo cha KWS wanaoangalia mambo ya wanyamapori na wamesha react na wamekuja kwa ground, na ndakuwa tunaongea na chifu atueleze tu kidogo kuhusiana na kisa hichi. Karibu sana chifu, jitambulishe na hapa ni wapi na ni nini iliweza kutokea hiyo mida ya saa 2 hadi kwa sasa.
So asante. So kwa majina naitwa Titus Kimtai, Assistant Chief Kaboyo Sub Location. So hii maneno ilitokezea mwendo wa saa 2. Niliarifiwa na mzee wa mtaa kutoka area ya Chelilde, nikaweza kuandamana na afisa wa polisi kutoka Kaboyo Police Post. Nilipofika mahali hapa, tukapata nyati ilikuwa kwa msitu kwa boma ya mzee mmoja anaitwa Mara. So tulipojaribu kuzuia watu, tukaongea na watu ya kwamba wasijaribu kugusa huyu mnyama. So tulijaribu na maafisa wa polisi pamoja na wakaaji wa Kaboywa, lakini hatukuweza. So tulijaribu kuwasiliana na maafisa wa KWS kupitia kwa maafisa wetu wa Kaptama, lakini walifika wakati kise ndo nini nyati ilikuwa imeuawa.
Okay.
So
Mm-hmm. So wewe kama naibu wa chifu wa eneo hili ungependa kuambia nini watu ambao kwa sababu tayari wamekwisha chukua hatua mikononi mwao na tunaona tayari serikali ya KWS iko ange kabisa na imesha respond. Ungependa kuambia nini wakazi?
So naambia wakaaji wangu wa Kaboyo ya kwamba wasije wakajichukulia maneno katika mikononi mwao, waongoje utaratibu, kwa sababu hii mnyama ilitoka forest na ni baadhi ya wanyama ambayo inaleta rasilimali katika nchi yetu ya Kenya. So naomba ya kwamba siku zingine wasijaribu kufanya maneno yao kivyao.
Mm-hmm.
Yes.
Okay, asante sana. Nikuruhusu tu nikuulize kama kuna majeruhi yoyote yule mnyama alifanya?
Kuna mama mmoja asubuhi ndio wakagundua ya kwamba hii nyati imekuwa hapa. Hii mama alikuwa anajaribu kuchota maji kwa kisima, so alikutana na nyati huyo ana kwa ana, ikamgonga, na alipojaribu tena kukaribia mara ya pili akapiga nduru, ndio wakakuja wakamwokoa.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwako chief ni dua kutoka kwenda kwa kitengo cha wana KWS, ungependa kuambia nini ili mnyama huyo asikuwa anatoka nje kuingia kwa makazi ya watu? Ungependa kuambia nini kitengo hicho?
So nataka kupeana mashauri mawili katika kitengo cha KWS. Ya kwanza, wao waweke waya ambayo inaweza kuzuia ili isikuje kutangamana na watu. Jambo la pili, wapeane namba yao ili wanaweza kufikiwa na watu, mtu yeyote, ili waweze kurespond kwa haraka. Yes sir.
Alright, asante sana. Regelea jina lako na tuko wapi?
So naitwa Titus Kimtai, naibu chief Kaboyo sublocation. Tuko katika kijiji cha Chelilde.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, asante sana. So mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, umekwisha chorea taswira kamili na naibu wa chifu kutokana na kile kisa ambacho mnyama huyo kwa jina Nyati aliweza kutoka nje ya wanyamapori na kuweza kutangamana na watu kwa makazi ya watu, na tayari watu wenye hamaki kubwa waliweza kumvamia na hatimaye hapo ndio bidii yako ingeweza kukupatia kitoweo. Basi mnyama huyo aliuawa kabisa, na kwa sasa maafisa wa katika kitengo cha KWS wako kwa ground kuchukua tu details kidogo kuhusiana na mambo haya ambaye yaliweza mnyama huyo ambaye aliweza kuingia mida ya saa 2 jinsi naibu chifu amekwisha kudokezea mahali pale. So nafunganya vya kwangu, kumbuka kuwa hii ni SPK Channel Kenya, tuko live kabisa kwenye mtandao ya Facebook, pale YouTube, Instagram, TikTok. Basi thank you sana kwa kutufuatilia, asante sana Mark Kinja, asante sana all the way from Australia, thank you sana. Anasema poleni sana kwa walio jeruhiwa, thank you sana, stay tuned, alafu kila kitu itakuwa shwari kabisa. Nafunganya vya kwangu kwa sasa, na bado tunasema maafisa wetu kutoka kitengo cha KWS, maafisa wetu kutoka kitengo cha police station ya Kaptama, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Akina Shege, akina Mr. Koech wako very quick, very quick kabisa.
Hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kwa ground kutuliza watu, na bado tunasema kongole sana kwa naibu wa chifu wa eneo hili ambaye kwa kweli amekwisha maliza kuzungumza. Alifanya kazi nzuri sana na kuweza kuongelesha watu, kuwatuliza watu kabisa waliokuwa na hamaki, kusema ya kwamba msiue mnyama huyo mpaka watu husika watakapofika, lakini hamaki ilizidi watu, na chifu angefanya nini? Hakuwa nalo kusema, lakini tunasema kongole sana naibu wa chifu. Asante sana Mr. Koech, akina Shege kutoka police station, akina OCS Abdo kutoka maeneo ya Kaptama. So nafunganya vya kwangu, mpenzi msikizaji, mpenzi mtazamaji, tuonane tena siku nyingine. Thank you very much. Bye bye.